Dem gani tena unanichanganya Stella? Wewe Shemtoi, nilikwambia uachane na yule demu wako mara moja mwenye komwe kama mtungi wa shisha. Naona hutaki kunisikiliza. Mimi nimeachana naye lakini yeye ananipenda sana. Hota tena nane nane. Kumbe hili nalo ni jike shupa.
Yaani huyu tulikuwa tuna discuss sasa hivi hapa tunamsaidia vipi Kitundu kumnasua kwenye hali ile ya makofi. Kumbe na yeye pia anajikeshupa, ananaswa makofi kama mtoto mdogo.
Achana na yule dem Shemtoi.
Aisee shemeji, inatosha.
Atantoa kizazi huyu.
Inatosha bwana, utamuumiza huyo bwana.
Usiniletee ufala Shemtoi, nitakuumiza. Nitakuumiza kweli kwa sababu mimi nakuuliza kuhusu kimada wako, wewe unajitapa mbele yangu. Eti bado ananipenda, ananipenda sana yule mwanamke. Unanambia mimi anakupenda yule? We yule anakupenda kuliko mimi ninavyokupenda. Nakupenda sana we mwanaume, na usiniletee ufala. Au unabisha? Unabisha nikuongeze? Usiniongeze, ninaenka. Unajua ni mabala gani nimepitia huko? Nimepigwa makofi huko na huku tena mnakuja kunipiga makofi. Kwa nini mnanionea jamani? Au kwa sababu mimi Shemtoi kimwili changu kidogo kidogo? Niacheni, mimi mwenyewe nina moyo jamani. Usiniteshe we mwanamke. Mimi nimekwambia tu kwamba kale kademu kananipenda kenyewe, mimi sikapendi. Nakupenda wewe mke wangu. Ungetakiwa uniambie hivyo sasa. Sio unalegeza domo tu eti kananipenda kenyewe. Yaani unalegeza na macho kabisa. Kananipenda kenyewe. Kwa hiyo mimi sikupendi. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda Shemtoi. Yaani mimi nikwambie tu, kale kadem kako kaambie, kape onyo, nitakuja kukafanya kitu kibaya kwa ajili yako. Nakupenda sana Shemtoi, wewe mwenyewe unajua. I know baby that you love me so much. Myself I love you so much. But sometime you have to control your hand. Control huo mkono bwana, usiwe na mkono mwepesi. Kunipiga piga makofi mtoto wa kiume jao, alafu rafiki yangu Pinky Boy yuko pale ananiangalia. Unaona kwamba ni dharau. Mimi mwenyewe sio kwamba sina uwezo wa kukupiga, ila nakuonea huruma. Siwezi nikakupiga demu wangu. Wewe ukizingua na kulamba makofi, nishakwambia Shemtoi, kwa jinsi ninavyokupenda we kaka, niko tayari kulitetea hili penzi kwa makofi na marungu. Hapa cha msingi ni wewe kuwa mwelewa. Nimekwambia sitaki uwe na mazoea na yule mwanamke, na yeye umwambie aache mazoea na wewe. Umenielewa? Nimekuelewa, lakini mimi sitaki kupigwa makofi, la sivyo hili penzi litanishinda. Litakushinda vipi? Jikaze we mtoto wa kiume, jikaze Shemtoi, acha kulialia. Kwanza wahenga walishasemaga toka kitambo tu kwamba kofi la mpenzi haliumi. Nakajua ako kamchemo kwamba kofi la mpenzi haliumi, ila sio wapenzi wote. Kofi la mandonga linauma mama. Nini? Unamaanisha nini Shemtoi? Yaani naifafanua kauli ya wahenga inayosema kwamba kofi la mpenzi haliumi. Ndiyo, kofi la mpenzi haliumi, lakini sio wapenzi wote. Kofi la mandonga linauma mama. Nishakuelewa baba, nimekuelewa vizuri, mi mtu mzima najielewa. Kwa hiyo unamaanisha mi ni mandonga? Mimi ni mandonga Shemtoi? Na sio mandonga tu, mandonga mtukaji.
Shemeji, bado hamjaelewana tu.
Nini? Anazingua huyu.
Aise, utamuumiza huyo, katoka kulambwa makofi muda sio mrefu hapo.
Ai, vumilia we dada, usijentoneka kidonda. Ai, mama kidonda, usijentoneka kidonda. Mame do kidonda, usijentoneka kidonda. Usije ukantoneka kidonda wewe. Mimi mwenzako nimelambwa makofi huko nilikotoka. Ninaenka kwenye mashavu. Wewe unazingua, unazingua Shemtoi. Mimi nakupenda sana. Nakupenda, sio kwamba nakupiga na kuonea sijui sikupendi. Nakupenda sana, lakini ukitaka tuonyeshane upilato, tunaonyeshana. Haya, hizo enka umezitoa wapi? Nimezitoa kule kule.
Kapigwa na Bikachala huyo.
Usimtaje.
Umepigwa na Bikachala.
Nimezitoa kwa Bikachala. Umezitoa kwa Bikachala? Bikachala anakupiga wewe makofi, yeye kama nani? Tulienda kumuona besti yangu Kitundu bana. Sasa tulivyofika pale tukakuta kuna ugomvi unaendelea katika purukushani za hapa na pale, shika huku, gusha huku, gusha huku. Ndo nikakutana na lungu la mjamini, nikapigwa makofi mimi kama mtoto mdogo. Ndo nakwambia ninaenka. We unavyonipiga hivi unaniongezea maumivu zaidi. Bikachala anakulamba wewe makofi. Sasa mimi nataka nikamuonyeshe kwamba mwanaume wangu mimi haguswi. Mwanaume wangu mimi hafanyweje?
Haguswi.
Haguswi. Acha niende.
Hapana shemeji, usiende, ule ugomvi ushaisha.
Unaishaje kifatuma hivi?
Usiende shemela.
Nisubirini hapa.
Anaenda kuliamsha tena huyu. Aise wewe bwana mdogo, kijana, tafadhali nakuomba kidogo mara moja.
Naam.
Naomba nikuulize kitu kimoja tafadhali.
Uliza mzee, nakusikiliza. Nina haraka. Natoka kazini na mwai mke wangu nyumbani.
Aha, ila samahani, nilikuwa naomba nijitambulishe kwanza kwa sababu huwezi ukazungumza na mtu humjui kijana. Mimi bwana, jina langu kamili naitwa Hasani Hamdala Kibinu. Hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu kabisa, copyright, lakini alimaarufu kama Mjomba Nchumali. Natokea kijiji kimoja kinaitwa Kwempafe. Maarufu sana huko kijijini. Ni maarufu sana sisi. Kwani wewe kwenye tembea tembea zako hujawahi kusikia Mjomba Nchumali au ukoo wa Hamdala Kibinu? Ndio sisi sasa, koo kubwa ile.
Aise mzee, unajua unanipotezea muda. Nimetumia busara sana kukusikiliza, nitaondoka.
Ah, bwana mdogo, si ndio maana nikatanguliza samahani. Kujitambulisha ni moja ya busara kubwa kwenye mazungumzo kama hamjuani. Mimi ni koo kubwa bwana mdogo. Mimi ukoo wangu ni Hamdala Kibinu, ndio ukoo wangu. Sasa mimi nilikuwa na shida moja.
Shida tena sio kuuliza. We mzee, unanipotezea muda. Uliza niondoke.
Basi sio shida. Ninkauza vino mkazangu Bikachala humuone.
Aise, sasa lugha gani hiyo unazungumza mzee? I don't understand you. Ongea Kiswahili nikuelewe.
Nilikuwa najisahau, nikahisi labda nazungumza na mtu wa nyumbani. You don't understand me. I'm asking for my wife.
Kumbe unaongea na Kiingereza kabisa.
24 hours nimejifunza kupitia application ya Ticha Zungu. Iko Play Store, kama na wewe kinakusumbua nenda ka download. Namuulizia mke wangu alikuja mjini huku kwa siku kadhaa sasa, nimeona upweke unanisumbua, nimekuja kumuulizia. Anaitwa Bikachala. Ushawahi kumsikia ama kumuona?
Bikachala. Umesema anaitwa Bikachala eh?
Bikachala.
Bikachala. Mbona kama hilo jina linakuja linatoka. Bikachala ni mwanamke maarufu sana hapa mtaani, sidhani kama ndo yeye.
Ni yeye huyo.
Ni maarufu sana yule, hawezi akawa ametoka kijijini.
Ni yeye Bikachala.
Basi kama ni yeye, unaiona hiyo njia huko nyuma, huko mgongoni kwako, hiyo ifuate moja kwa moja hadi ukute kibao kimeandikwa Mtambile.
Wapi tena? Naiona hiyo.
Sasa hapo Mtambile ukiuliza mtu yoyote, muulize kwa Bikachala ni wapi, atakuonyesha.
Aise, shukurani sana kijana, ubarikiwe na shukuru kwa kunipa maelekezo.
Usijali mzee wangu, kama nilivyokuelekeza, fuata hiyo njia hadi ukute kibao kimeandikwa Mtambile. Hapo sasa ukikutana na mtu yoyote yule, muulize kwa Bikachala ni wapi, atakuonyesha.
Asante sana bwana.
Haya, usiku mwema eh.
Na wewe pia.
Huyu katoka kijijini anamtafuta Bikachala. Mbona kama anajitafutia matatizo? Sijui ni mgongeni kiamshe, sijui nikaushe, lakini kampiga mme wangu. Yaani hata sipati picha. Kampiga piga vipi mme wangu huyu Bikachala? Yaani hayo mamlaka ya kumlamba makofi Shemtoi kayapata wapi? Nagonga nikiamshe. Nagonga nikiamshe.
Binti, we mdelewe.
We bi nani tena wewe?
Aise, samahani sana dada. Mimi naitwa Hasani Amdala Kibinu. Ni mgeni kidogo hapa mjini, nimetoka kijijini na nimepata maelekezo kidogo kwa bwana mdogo, kaniambia kwamba nikikuta kibao kimeandikwa Ntambile niulize. Sasa kibao nimekiona. Nilikuwa nataka kukuulizia hivi, Bikachala kama unamjua anaishi wapi?
Hivi wewe baba unanitega ama vipi? Ina maana wewe kwa Bikachala upajui?
Ndio maana nimekuuliza binti, sipajui.
Aha, sasa hapa tuliposimama hapa niliposimama mimi, huu mlango umeuona? Hapa ndipo kwa Bikachala.
Ise, kumbe mkazangu. We mkazangu Bikachala hikubasawe bwawe. Nimekufuata mke wangu.
We babu, usipige kelele, utaamsha vilivyolala. Akitoka huyu bibi atasema mimi ndo nimekuleta hapa.
Usikunigutila we, usinipigie kelele. Mke wangu nakutaka.